Viongozi makatekista, viongozi wa wanafunzi na wanafunzi wote waamini mliopo hapa na wageni wote waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Heri kwa sikukuu ya Pasaka. Leo ni siku ya furaha kubwa sana kwangu. Naamini leo ni siku kubwa sana kwako pia, kwa sababu tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2016 ilitokea tetemeko kubwa. Nguvu zake walikuwa wanasema ni 5.7. Tetemeko kali sana. Majengo ya hapa hapa tulipo sekondari ya Ihungo yakabomoka, kuta zikaanguka, na kanisa nalo liliathirika vibaya sana kiasi kwamba tukalazimika kujenga jipya. Ninachukua fursa hii kwa namna pekee kumshukuru Baba Matthew Kilaini aliyeratibu upatikanaji wa pesa na kusimamia hata ujenzi tangu mwanzo hadi mwisho mpaka tunaliona linakuwa hivi zuri lilivyo. Pamoja naye namshukuru Padre Pascal, amehangaika sana katika kuhakikisha kila kitu kinachofika hapa kinatunzwa vizuri, kinatumika mahali pake. Na pia ninamshukuru kwa kuwaongoza vijana, nanyi mkakubali kuongozwa kiasi kwamba maandalizi ambayo tunayo leo tunayoyaona yakisaidia kuzindua kanisa hili yanaonekana ni mazuri mno. Asante sana vijana. Tunazindua kanisa, na kanisa kama tulivyosikia katika somo la kwanza katika lilitoka Mambo ya Nyakati sura ya 5 aya 6 hadi 11, tumeelezwa kwamba hapa ni mahali ambapo ni nyumba ya Mungu. Jengo hili tunaliita nyumba ya Mungu. Na katika Agano la Kale kama nyumba ya Mungu hiyo, kwa mfano, anakaa Mungu mwenyewe. Na katika Agano Jipya sasa tuna tabernakulo, ina maana anakaa Kristo katika Ekaristi Takatifu. Basi mahali pote huku ilipo tabernakulo na tulipo sisi mnaotuona huko makoani, palikuwa panaitwa patakatifu pa patakatifu. Maanake mtu mpaka upande uingie huku unakuwa umetetemeka tayari, kwa sababu unaingia katika eneo lililo takatifu. Na Agano la Kale wametupatia msamiati mzuri, palikuwa panaitwa patakatifu pa patakatifu. Ndugu zangu, leo natumia fursa hii kuzungumza nanyi kuhusu kile tunachokizindua leo hii, ili kanisa la Chaplaincy ya Ihungo. Nia yetu ya kufungua kanisa hili kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mipango ya Mungu daima haina makosa. Kwa matetemeko lilifika, tuliumia kwamba tulifika na majengo yetu yakaharibika. Lakini ungekuwa unaniruhusu nitamke ninachokisikia ni kwamba lilikuwa kosa lenye heri, kwamba kanisa lilivunjika tukalazimika kujenga kila kitu upya, lakini matokeo yake mnaliona jinsi lilivyo. Ningekuwa ninaruhusiwa kutumia lugha za nje, ningesema hili ni kanisa kaliza, maana ni zuri sana. Hongereni sana kwa ujenzi wa kanisa hili kwa Bwana. Ni zuri, sio zuri? Mimi ningekuwa ninapanga wengine kwenda mahali, ningekuwa ninaruhusiwa kujipanga panga, na mimi ningekuwa najipanga kila Jumapili nasalia huku, kwa sababu ni pazuri pia. Na kama tulivyosikia katika Injili, hii ni nyumba ya Mungu. Ukisema Mathayo sura 21 aya 13 utapata maelezo hayo kwa muhtasari, kwamba kanisa ni nyumba ya Mungu, mahali pa kumwabudia Mwenyezi Mungu na kumtolea maombi mbalimbali.
Mahali pa kumshukuru Mwenyezi Mungu, mahali pa kumsifu Mwenyezi Mungu, lakini pia mahali pa kumtukuza. Kwa hiyo wakati wote kwa kweli natarajiwa kanisa liwe limefunguliwa, lakini wakati mwingine kanisa linafungwa kwa sababu ya kuzuia matatizo ambayo kutokana na binadamu pengine kuishiwa nidhamu inayohitajika. Huwezi kujua mtu amepungukiwa lini akili, anaweza kaharibu mambo yaliyo ndani ya kanisa. Lakini kwa kweli huwa linatarajiwa iwe na mlango ambao wachache wanaweza kupita wakaingia polepole wakasali wakatoka. Kwa hiyo tufike katika nyumba hii ya Mungu kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumtolea maombi yetu mbalimbali, kumshukuru, kumsifu na kumtukuza. Ni nyumba ya Mungu, na kwa sababu hiyo, kwa kuwa Mungu anakaa nasi katika mambo ya mkate katika tabernakulo, basi tujue kwamba ni mahali hapa tulipo patakatifu. Tena ningependa kusema ni patakatifu sana. Na kwa sababu hiyo tunapokuja hapa tunaingia hata kwa heshima zote. Nimewahi kuona mtu anaingia kanisani mkono wa kulia mfukoni, mkono wa kushoto mfukoni, alafu anasubiri watu wengine wote wanakaribia kuisha kutoa sadaka, ndiye anatokezea na kiatu kinalia ka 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 mpaka kila mmoja anageuka nyuma kumwangalia. Kwa hiyo kanisani hatuji kwa ajili ya mambo mengine na kuonyesha labda tumevaaje. Nashukuru ile alipo hapa, lakini ni mahali ambapo mtu unakuja kwa unyenyekevu mkubwa, ukijua unakwenda kuongea na Mungu wako. Na unapofika ndani hapa, kwa kuwa ni patakatifu na pana heshima yake kubwa kabisa, lazima utembee kwa uangalifu mkubwa na kwa heshima kubwa. Na kwa kuwa kuna msalaba mnauona hapa altareni, lakini baadaye mkubwa utawekwa juu, unainamia kwanza msalaba. Na mnajua wakati wa Kwaresima tulikuwa tunasema, Yesu tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umeukomboa ulimwengu kwa msalaba wako mtakatifu. Alafu unapoingia ndani unachovya kidole chako katika maji, unaomba Mwenyezi Mungu akubariki. Sasa hivi hakuna bakuli la maji ya baraka kwa sababu ya corona, lakini naye huwa yanakuwepo ili kukusaidia kukumbuka kwamba ninaingia mahali patakatifu, mahali pa kuongea na Mwenyezi Mungu. Na unapokuwa kanisani unakaa kama mlivyokaa hivi. Sijui kama wengine mnajua kwamba mko mamia na mamia hapa. Kuna mamia ya watu wamekaa, lakini wote kwa utulivu kabisa. Kwa hiyo unapoingia kanisani, uwe peke yako au pamoja na wengine, tunakaa wote kwa utulivu, kwa sababu kila mtu anaongea na Mungu wake. Na kama ni kwa pamoja, basi wote tunaimba pamoja. Kama ni kushangilia kwa pamoja, na tunashangilia kwa pamoja. Kwa hiyo yenu ninaiunga mkono kwa asilimia zote. Mnaimba, mnachangamka, mnapiga makofi. Hilo ndilo linalohitajika unapoingia nyumba ya Bwana kusali. Changamka, furahi, piga makofi na wanaopiga makofi, imba na wanaoimba. Na waona waumini tu tunawaunga mkono wanapofanya kazi kama hiyo, wanakwaya wetu. Hongereni sana wanakwaya. Unapoingia kanisani, matatizo yako unayaleta kwa Bwana kama yapo. Unapoingia kanisani, furaha yako unaileta kwa Bwana. Unapoingia kanisani, shukrani zako unazileta kwa Bwana. Unapoingia kanisani, unakuja kumtukuza Bwana, unakuja kumshukuru kwa yale aliyokujalia, na unaongea naye kama mtoto aongeavyo na baba mzazi wake. Na kwa sababu hiyo unatulia kabisa, na utasikia Bwana anaongea nawe kwa njia ya dhamiri yako. Isikilize sauti ya Bwana unapokuwa kanisani, ongea naye na atakuelekeza, kwa sababu kama tunavyosoma katika Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno la Mungu taa ya miguu yangu. Kwa hiyo neno la Mungu ukilisikiliza litakuongoza ili uweze kujua utembee ukielekea wapi katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kanisa ni nyumba ya sala, rejea Mathayo sura 21 ya 13. Na tukifika hapa tusali na kutafakari. Na mtu anapokwenda kanisani, Tunaamini kwamba amekwenda kusali, haendi kufanya mambo mengine. Na kwa kuwa mtu anakwenda kanisani kuongea na Mwenyezi Mungu, anakuwa amejiandaa. Kama ni kwenda kusali rozari huko kwa mama yetu Bikira Maria, anakwenda na rozari. Kama ni Jumapili, anakwenda na kitabu cha masomo au Biblia. Kama ni mwanakwaya au anataka kushiriki kuimba na wengine, anaenda na kitabu cha nyimbo. Kwa hiyo unajiandaa kuenda kanisani kusali ili uweze kuongea na Mungu vilivyo na kumtukuza vilivyo, unakwenda umejiandaa. Ninawaomba sana, mtu unapokuja kanisani ujue kwamba huendi mahakama. Mahakama mtu huko ni mashtaka. Mwenyezi Mungu, nimekuja kanisani na kuomba unisikilize. Wanaoniibia hao mashetani hao waangamize. Sisi hatuje kuwalaani watu, tunakuja kuwaombea waongoke. Kwa hiyo kanisani si mahali pa kutolea mashtaka, ni mahali pa kuombea, hata kama ni mtu amekukosea kwa namna gani. Au si mahali pa kujivuna kama alivyofanya Mfarisayo. Akasema mimi si kama yule mtoza ushuru ambaye anawaibia watu katika kutoza ushuru wake. Mimi nasali na kutoa sadaka si mara ngapi, mara nyingi tu. Hatuendi kujivuna mbele ya Bwana. Tunakwenda kwa unyenyekevu kusali, tukimuomba, tukimshukuru, tukimtukuza na kadhalika. Na kwa sababu hiyo kanisani pawe ni mahali ambako unapenda kwenda kila mara, kiasi kwamba ukipata muda wa faragha, mtu akiuliza fulani amepotelea wapi, sema hebu muangalie kanisani kwanza. Maana yake kila mara anapokuwa na nafasi anakwenda kanisani kusali. Kwa hiyo mahali hapa kanisani ni mahali maalum pa kumpa Mungu yaliyo ya Mungu, ni mahali pa kumpa Mwenyezi Mungu haki yake ya kuonyesha kwamba unamwamini, unampenda, unamtii na uko tayari kufuata maagizo yake. Ndugu zangu, mimi na wewe tujue kwamba hapa tuko watu wengi sana na tumekuja pamoja kusali, kuongea na Mungu na kumtukuza na kumshukuru na kumuomba na kadhalika. Kwa sababu hiyo napenda muamini kwamba tunachokifanya ni kizuri, na ndilo ni neno ambalo nataka kusema sasa hivi ni kwamba kanisa kama jengo bila waamini halijawa kanisa. Kwa sababu tunasema palipo na waamini hapo lipo kanisa, na anapokuwepo askofu kanisa limekamilika. Kwa hiyo naomba kwamba kanisa tujue kwamba ni sisi, si jengo la mawe tu peke yake, ni sisi katika umoja na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ambao tunakuja kanisani kuomba kwao na kuongea nao. Tujue kwamba sisi bila kufika kanisani kulitumia ile jengo halina maana. Tufike kuongea na Kristo mara kwa mara, jengo hili lipate maana. Ndio maana wakati mwingine tunasema roho yako ni hekalu la Bwana. Mkaribishe Bwana katika roho yako, kwa sababu wewe ni hekalu lako, ni makao yake. Naomba tutambue ili kwamba kwa kuwa kanisa ni mkusanyiko wa waamini wanaoongea na Mungu wao na kumtukuza na kadhalika, tulitumie mara kwa mara na kuhakikisha linabaki katika usafi wake. Napenda nishukuru Pascali Buberwa, padre huyu amejitahidi sana, pamoja na wengine waliomsaidia kuandaa mazingira hayo. Tutasikia mengine kwenye risala, lakini kanisa ni zuri, linaonyesha kwamba mnajali. Tuendelee kulitunza ili lisaidie sana katika kusali na kufanya meditasio ya maisha yetu. Ndugu zangu, ukisha kuingia kanisani na kusali, kila mara unapomaliza sala yako uombe Mwenyezi Mungu akufanye utambue kwamba wewe ni chombo cha uinjilishaji, kwamba kwa sababu ya sakramenti ya ubatizo na kwa sababu ya sakramenti ya kipaimara wewe ni chombo cha uinjilishaji. Kila ambacho umeongea na Bwana, Bwana utamsikia pia na kutuma kukipeleka kwa watu wengine.
Fanya kama anavyotueleza Bwana katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 18 hadi 20. Kama alivyowaambia mitume, anakuambia na wewe, nendeni ulimwenguni kote ukiwahubiri watu wote, na yeyote atakayekusikia na kukubali akabatizwa ataokoka. Kwa hiyo neno la Mungu unalolitafakari na neno la Mungu analokuambia wewe ulipeleke kwa watu wengine liwasaidie kufikia uongofu. Nipende kumalizia kwa kualika wote kuja kanisani kwa sala, kwa kupokea sakramenti, lakini pia kwa kulisafisha ili liendelee kuwa mahali pazuri pa kuvutia watu kuungana na Mwenyezi Mungu wao. Popote utakapokuwa, upate hili linalolisikia moyoni, upate hisia za kwamba Mungu amenipenda, ameniandalia mahali pazuri pa kuwa na elimu yangu ya sekondari, lakini pia nimepata fursa ya kuweza kuwa na Mungu karibu nami na kusali pamoja naye nikimweleza yangu na kumshukuru anisaidie. Basi naomba Mwenyezi Mungu wote mlio hapa na wengine wote watakaotumia kanisa hili wabarikiwe nalo kutokana na baraka ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye daima katika kanisa hili. Nashukuru wote mliohudhuria. Naomba tuendelee wote kuungana kuwezesha kanisa hili kuwa na vifaa vinavyohitajika. Mtu anayesali vizuri ni yule aliyekaa vizuri kanisani, kwa sababu kiti kipo. Ingekuwa kiti hakipo hapa, nadhani tungekuwa wachache sana wale waliofika. Sitarajii tungekuwa wachache, lakini kusema kweli wangekuwa wachache. Kwa hiyo tukubali kwamba tunapozindua kanisa hili tunazindua pia nia yetu njema ya kuhakikisha mabenchi yanatosheleza, viti vinatosheleza, hata vifaa vingine vya kutupatia habari kama hivi vipaza sauti vinakuwa vyetu, vifaa vya nyimbo na vingine vyote vinapatikana kwa ajili ya huduma za kanisani. Nina imani kazi hiyo tutaifanya wakati ukifika, na tutachangia kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Nasema hongereni, na kwa watu wa jimbo la Bukoba hiki ni kitu cha kujivunia. Mnapotengeneza makanisa, tumeshaona tuna waratibu wazuri wa ujenzi. Injinia wetu yuko hapa, nadhani mnamfahamu, Baba Mchunguzi Samuel, mratibu wetu mzuri Baba Askofu Kilaini, na wajenzi waliojenga kanisa kama hili mnawaona. Kwa hiyo tuendelee kujenga makanisa mazuri kama haya, ili tunapokumbuka Ihungo tukumbuke kwamba ni changamoto ya kutusaidia kujenga vitu vizuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuabudiwa. Naishia hapo nikisema kwamba popote mnapokuwa, kanisani au nje ya kanisa, lisome neno la Mungu likusaidie kuongoza, kumtumikia, likusaidie kuungana naye daima. Na wale ambao mnataka kufanya mitihani na kufaulu, kwa kuwa tuko hapa shuleni, ukitaka kufaulu vizuri mkimbilie Bwana kanisani, mwambie unachokihitaji, alafu usubiri matokeo. Anayekusanya Mwenyezi Mungu atafanikiwa. Naomba niishie hapa nikisema Mungu abariki sana chaplaincy yetu hii, iendelee kufanya na kazi na kuzaa matunda, ili mwisho wake wote wanaosaidia kanisa hili, hasa wale walio wanafunzi ambao wanapita mara kwa mara hapa, baadhi wao mapadri, baadhi wao watawa, baadhi wao watu wa ndoa watakatifu. Mungu abariki sana wote mlio hapa. Tuendelee kumsifu Bwana kwa kutupatia kanisa hili ambalo leo hii tunalizindua hapa Ihungo. Tumsifu Yesu Kristo.